Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, Mwenyezi Mungu ambaye ni muweza asiyewezwa, ni mshindi asiyeshindwa, ni muumbaji asiyeumbwa, ni mfishaji asiyefishwa, ni Mungu ambaye hazai wala hazaliwi, yupo, ni mkubwa na haonekani. Ufalme wa mbingu na ardhi ni mali yake, na sisi ni viumbe vyake. Tukimtakia rehema na amani mtukufu wa daraja, mbora wa viumbe, kiongozi wa umma, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu kiimani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na ndugu zetu kibinadamu, maana ni ndugu zetu, majirani zetu, sisi sote tumetokana na Adam na Hawa. Amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Ampo eh? Hapa hamna cha Bwana asifiwe. Mimi nashangaga, kwani bibi atasifiwa siku gani? Kila siku Bwana tu bibi. Mwalimu akija hapa aseme bibi asifiwe, hiyo sawa. Kwa hiyo mada ya leo ambayo imesimamishwa ama imetangazwa ni ajab. Huwa ni swali siku zote, yani ni swali wanauliza, hata wale waliotengeneza mada wakauliza, bimaana hawajui. Ndio maana tuko hapa ili tuweze kuwajulisha. Swali ni kwamba je, Yesu ama Isa nabii wa Mungu mtukufu kabisa alikufa pale msalabani kwa ajili ya wanadamu ama ni mpango tu umepangwa ili watu wengine waishi mkao wa kula, alafu mtoto wa mwingine aumie? Hilo ndio tunapaswa kujua. Lakini pamoja na hayo, ni vizuri watu wakaweza kujifunza na wakaweza kuelewa ni ukweli ama ni mpango. Mimi naanza na Qur'ani ili nipe nafasi ya kutambaa kwenda sehemu zingine. Msomaji, upo mwanangu?
Nipo.
757 Qur'ani.
700
457.
457.
Nipe habari.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Kumbe kuna watu wanasema, ni kawaida tu, wamezoea kusema. Mwenyezi Mungu anampa taarifa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna watu kawaida yao ni kusema na watakuja kusema tu bado. Wanasema nini? Maana Mwenyezi Mungu anasema wale ambao wanasema nini hao?
Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu.
Hey, sisi naam. Kumbe tukio linalozungumziwa hapa ni la kifo. Kuna wanadamu duniani wanaishi kwa raha zao, wanakula wanavyokula, wanasema yani walifiwa na dhambi zikabebwa, yani wao hawana dhambi. La kusikitisha ni kwamba midhambi bado inaendelea nyingi kushinda ile ilikuwa ya mwanzo. Labda huyo mfishwaji aje afishwe tena atengeneze midhambi ziishe. Endelea mwanangu.
Mtume wa Mwenyezi Mungu, hali hawakumuua
Mtume wa Mungu, sikiliza Qur'ani vile inaanza, inaanzaga na kitendo ambacho ni lazima kitokee. Hawakumuua, hiyo ni moja, wala ala.
wala hawakumsulubu,
Kumbe kawaida Wayahudi kule ilikuwa ni kuua mtu alafu namtundika, sio kumtundika alafu naua. Sio kawaida ya sheria. Mungu anaanza na kile kitendo ambacho kingefanyika lakini hakikufanyika, kisha hey,
bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
twende mwanangu, Ndiyo.
Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo
Hey, twende, ndiyo, naam. Kwanza hiyo shaka, tunarudi kwanza shaka, ehe,
la kusema kauawa.
Ndiyo, ndiyo,
Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili,
uhakika hawana, ndiyo.
isipokuwa wanafuata dhana tu,
Haya, tumepata shaka na dhana. Twende mwanangu, ndiyo.
na kwa yakini hawakumuua,
Bado Mwenyezi Mungu anarudia hawakumuua. Kwa nini?
bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hekima.
Hey, hey, ndiyo. Hey. Allahu akbar! Hayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Sasa tunaanza Na kwa nini Mungu anasema hawakumuua au wauaji hao hawakumuua? Na tutakuja kuangalia huyo muuaji aliyewapa nyinyi mpate raha mwende peponi kwa ajili ya kuua mtu mwingine ni nani, na kama mtakubaliana naye pia tujue kama yani ni sahihi. Nipe Kumbukumbu la Torati 21:22.
Kumbukumbu la Taurati,
Kwa nini Qurani ikatae hawakumuua? Ehe.
Kumbukumbu la Taurati 21 ngapi?
22.
21 22 inasema andiko lake 22 21, kama mtu amefanya kosa,
Nipe habari. Kwanza mtu lazima afanye kosa. Hebu soma hiyo nyingine kwanza, hiyo nyeusi hiyo weka ina kazi yake, hiyo weke pembeni. Hiyo nyeusi hiyo, soma hiyo. Hii weke hapo hapo.
kama mtu ametenda dhambi impasayo kufa,
Hey! Now kumbe lazima utende dhambi, sheria iangalie huyu mtu anafaa kuuawa ama kuachiliwa ende nyumbani. Teremka mwanangu.
akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti,
Akauawa nawe. Ala, kumbe kawaida ya Wayahudi mtu alikuwa akitenda dhambi anauawa kwanza, watu wanashuhudia kwamba amekufa, kisha anatundikwa kwa mti. Wakristo wangapi wanasema Yesu alikaa msalabani? Mkono juu. Tunaona wameanza kukataa, kumbe ni uongo eh? Twende mwanangu.
mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo,
Mzoga wake. Kwa nini? Kwa nini azikwe siku hiyo hiyo na kwa nini awe mzoga? Twende mwanangu.
kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
Unanielewa eh? Aliyekaa pale msalabani awe atakaa masaa mawili awe masaa matatu ama ni moja, lakini kwanza ni mzoga, amepata laana ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Sasa ananikodolea macho yule mwalimu. 3:13 wa Galatia, alafu aje aseme ati ni kufanywa. Wewe, hicho sio Kiswahili mwanangu. Twende mwanangu.
3:13.
Mjomba Paulo naye anakubali, yani anakubali kabisa laana alizobeba Yesu ni kibao, na ndio maana dhambi inaendelea mpaka leo. Twende mwanangu.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati,
Sikiliza sasa mafundisho ya mtu anayeitwa nani? Paulo. Kumbe Taurati ilikuwa imebeba laana, laana ambayo iliondoa dhambi ni Yesu alibeba. Twende mwanangu.
kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu,
Ndio. Eti Yesu alifanywa laana kwa ajili ya hawa. Ehe.
maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
Maana imeandikwa amelaaniwa. Naam. Ndio nikauliza, Yesu alikaa msalabani? Paulo anasema anakubali kwamba imeandikwa. Imeandikwa wapi? 21, 22 Kumbukumbu la Torati. Mtu akitenda dhambi impasayo kufa, ukamuua, ukamtundika juu ya mti, kalaniwa na Mungu. Kwa hiyo laana hiyo hamwezi kutoa hata mfute kwa machozi, haiwezekani. Ashabeba kwa ajili yenu. Mtoto wangu, twende mwanangu. 8:40 Yohana.
8:40 Yohana, kitabu kisichokuwa na bismillah ndani yake.
Teremka na vitu. Twende.
8:40 nina lillahi tu.
Ehe.
8:40 nasema 40.
Twende. Ehe.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli
Lakini sasa nani? Teremka. Mje mtuambie ukweli gani Yesu aliwaambia mkapinga, mkataka kumuua nyinyi mkawe starehe. Twende mwanangu.
niliyoyasikia kwa Mungu.
Hey, twende.
Ibrahimu hakufanya hivyo.
Hey, twende.
Nyinyi mnazitenda kazi za baba yenu.
Hey, safiri.
Ndipo mle walipoambiwa, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa,
Ehe. Wanasema wao wana baba zao halali. Twende.
sisi tunaye baba mmoja, yaani Mungu.
Hey. Nani? Ehe.
Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma.
Hey. Hey. Ndio. Twende. Hey. Sana. Ehe. Ndio. Ehe.
Mbona hamyafahamu hayo niyasemayo?
Hey. Mtu yeyote anayedai Yesu kafa kwa ajili yake, bi maana hajamuelewa Yesu mpaka leo, mpaka kiyama. Twende mwanangu.
Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu.
Hey. Ndio.
Nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi.
Hey. Naam. Baba yao ni nani?
Ibilisi,
Kazi yake ni gani?
na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Hey. Hey. Kwa nini?
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo.
Yeye Ibilisi tangu sasa. Mje mtuambie aliacha kuua lini?
Ndio sasa yeye ndiye aliua Yesu, kwa sababu kama yeye ndiye alikuwa muuaji tangu mwanzo, aliua Yesu. Na wauliza, huyu ibilisi huyu anaweza kufanya mpate ufalme wa Mungu? Hiyo ni moja. Wewe mtoto 22:3.
22:3 Luka. 22:3 Luka inasema
Nini?
Shetani akamwingia Yuda
Shetani alikuwa na mpango gani wa kumwingia Yuda? Kwa nini?
aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale thenashara.
Ndiyo.
Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao.
Akasema nini? Twende mwanangu.
Wakafurahi, wakapatana naye na kumpa fedha.
Wakafurahi sana. Yaani kuwa mtu mnatumia mpaka hongo.
Akakubali, akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao pasipokuwa mkutano.
Na kwa nini? Twende.
Ikafika siku ya mikate isiyotiwa chachu.
Inatosha mwanangu. Kwanza kazi ya kuua mtu ilitumika hongo. Hongo yenyewe anapewa Ibilisi. Kwa nini? Ili aende aonyeshane ni Yesu gani wa hakika. Sasa mwanangu, turudi katika dhanna, turudi katika shaka. Qur'ani imesema shaka. Chukua ile kitabu, chukua hiyo kitabu, nipe Marko 15:25.
Marko 15 25 Marko inasema 15:25, ilikuwa saa 3 asubuhi
Shaka 25. Nipe mwanangu. Nini? Twende. Ilikuwa saa 3 asubuhi, wakafanyaje?
walipomsulubisha
Kwa hiyo saa 3 asubuhi kwa mujibu wa Marko na ni mwanafunzi wa Yesu, kulikuwa na Yesu wapi?
msalabani.
Msalabani. 19:14 Yohana. Naam.
19:14 Yohana inasema ilikuwa yapata saa 6 mchana, siku ya maandalio ya Pasaka.
Ndiyo. Nini? Nini? Mchana. Twende.
Pilato akawaambia Wayahudi, tazameni mfalme wenu.
Naam. Kwa nini?
Wao wakapaza sauti, muondoe, muondoe, msulubishe.
Wakasema aje? Msulubishe. Bi maana Yesu kwa mujibu wa Yohana saa 6 bado anakula getheri mtaani, yuko mahakamani. Marko anasema tayari alikuwa msalabani saa 3 asubuhi. Shaka hiyo, hata wanafunzi wenyewe hawaelewi. Mwanangu, unajua kwa nini hawaelewi? 26 26 27 26 Mathayo.
27 26 26 55 Mathayo 26:55 inasema, wakati huo huo Yesu akaambia huo umati wa watu waliokuja kumtia nguvuni, je, mmekuja kunikamata kwa mapanga na marungu kana kwamba mimi ni mnyang'anyi?
26 55 55. Kwa nini hata wao wana shaka? Nipe habari. Yesu Ndiyo. Twende. Sana.
Kila siku nilikuwa hekaluni nikifundisha na hamkunikamata.
Ndiyo. Kwa nini?
Lakini haya yote yametendeka ili maandiko ya manabii yatimie.
Safi. Twende mwanangu.
Kisha wanafunzi wote wakamwacha wakakimbia.
Wafanyaje? Wakakimbia. Kama Yohana na Marko na kila mtu alimwacha Yesu peke yake. Nani aliyekuja kuambia nyinyi Yesu alikuwa msalabani? Kama si uongo. Mnanikodolea macho, mje mfute hiyo. Mwanangu, 3:54 Qurani.
3:54 3:54 Al-Karim inasema Suratul Imran 3:54 inasema hizi ni habari za ghaibu tunazokufunulia.
Nipe taarifa. Nini? Sana. Ndiyo. Naam. 3 Surati Imrani 54.
3:54.
Nipe habari.
Na Mayahudi walifanya hila, na Mwenyezi Mungu akazipindua hila zao, na Mwenyezi Mungu ndiye mbora wa kupindua hila za watu wabaya.
Ndiyo. Naam. Hila gani walifanya?
Kumbuke
11:42 Yohana
nini? Yohana ngapi?
11:42 mwanangu.
11:42 inasema 42, najua kwamba unanisikia daima, lakini nimesema hayo kwa ajili ya watu hawa waliopo hapa, ili wapate kuamini ya kwamba wewe ndio uliyenituma.
Twende. Naam. Safi. Ndiyo. Naam. Twende.
Alipokwisha sema hayo, akaita kwa sauti kubwa, Lazaro, toka nje.
Akasemaje? Ndiyo. Twende.
Huyo alikuwa amekufa akatoka nje, huku amefungwa sanda miguu na mikono, na uso wake umefunikwa.
Sana. Safi. Ndiyo.
Yesu akamwambia, Mfungulieni, mwache aende zake.
Ehe, safiri mwanangu.
Basi Wayahudi wengi waliokuwa wamefika kwa Maria
Kwanza Wayahudi walipofika kwa Maria kwanza wakafanyaje?
walipoona kitendo hicho alikokifanya Yesu wakamwamini.
Naam, ndiyo, hao ni wa kwanza wakamwamini Yesu. Twende.
Lakini baadhi yao walikwenda kwa Mafarisayo
Baadhi yao kikundi kingine kaenda kwa Mafarisayo. Twende.
wakatoa taarifa ya jambo hilo alilofanya Yesu.
Ehe, twende.
Kwa hiyo makuhani wakuu na Mafarisayo wakafanya kikao cha baraza kuu, wakasema, tufanye nini?
Ndiyo, naam, nini? Ehe,
Mtu huyu anafanya ishara nyingi mno, tukimwacha tu watu wote watamwamini, na Waroma watakuja kuliharibu hekalu letu na taifa letu.
Ehe, naam, wakasemaje?
Hapo mmoja wao aitwaye Kayafa, ambaye alikuwa kuhani mkuu mwaka huo, akamwambia, akawaambia, nyinyi hamjui kitu.
Mmoja wao akasemaje? Ndiyo, nini? Ehe, safi.
Je, hamuoni kwamba ni afadhali kwenu mtu mmoja afe kwa ajili ya watu kuliko taifa zima liangamizwe?
Ehe, ndiyo, safi. Kumbe mpango wa kumua Yesu ni mpango wa makuhani na Kayafa. Yesu afe kwa ajili ya watu. Watu gani tutakuja kujua baadaye. We mtoto, upo mwanangu?
Nipo.
26:39.
26.
Kama Yesu alitumwa na Mungu kwa mpango wa kuja kufa kwa ajili yenu, kwa nini aombe? Twende mwanangu.
Haya.
Haya ndio inaendelea au imeisha?
Hata umepitisha.
Asante sana mwenyekiti, ubarikiwe sana.
Haya, asante mwalimu mzee Yusufu Mkirene. Tunashukuru sana, dakika 15. Sasa tunamuita mwalimu wa Kikristo.
Mwalimu, ungetuwekea vitu huko. Ni mambo ya kuvuka vuka hivi tutakuja kutuangusha.
Haya, mwalimu wetu Stephen Kasina, dakika zako 15.
Asante sana mwenyekiti, na nashukuru sana kwa mwalimu wa Kiislamu kwa kukosa mada. Mwalimu wangu, nimejaribu kuketi pale nikarudisha kalamu na karatasi mfukoni, maana sijafuata chochote alichokuwa anazungumza, maana amekuja kuleta hoja za kitambo mwalimu wangu, sijui saa 3, sijui saa 6, hizo ziliisha kitambo.
Hata mimi nimemsikia. Ndio.
Sasa tunaangalia current events, mambo ambayo yapo tayari yafuatiliwe mwalimu wangu.
Naam.
Mada ya siku ya leo ni kama Yesu alikufa msalabani ni kweli ama si kweli? Sasa katika maandiko, mfano katika andiko ambalo nimeona alitoa katika Qur'an, lakini andiko hilo ukilihoji vizuri halijamsaidia mwalimu huyo.
Naam.
Kwa sababu gani? Qur'an sura ya 4 aya 157.
Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu, mtume wa Mungu, hali hawakumuua hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Ndio. Sawa, ndio, hali wala ehe, soma.
Na kwa hakika
Sasa hapa sijui mwalimu kama alifika hapa. Andiko la Qur'an linasema na kwa hakika wale, kuna watu ambao walihitilafiana katika
wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kuwa ya kumuua Nabii Isa.
ya kufanya nini? Kwa hiyo kuna watu waliohitilafiana katika nini mwalimu wangu?
Hakika Yesu kafa.
Ya kufanya nini? Sasa mwalimu, ungefika hapo ungetusaidia sana tuweze kujua hawa ambao walihitilafiana katika hakika hiyo walikuwa kina nani?
Ndio. Ndio. Ndio.
Maana Qur'ani inathibitisha kifo cha Yesu msalabani, mwalimu wangu, ni jambo la hakika kabisa.
Naam.
Si ni kweli kulingana na andiko hiyo?
Kabisa.
Mimi nathibitisha na Qur'ani, Qur'ani ndogo mwalimu wangu, ukurasa wa 109, soma vitu hapo.
Naam. Ukurasa wa 109 inasema hivi,
Inathibitisha kabisa, maana 457 inasema kuna watu waliohitilafiana katika hakika hiyo. Sasa hao waliohitilafiana wangetuambia kina nani? Kwa mujibu wa Qur'ani, kifo cha Yesu msalabani ni jambo la hakika. Soma andiko mwalimu wangu.
inasema kuwa Nabii Isa amekufa.
Ndio. Unajua hiyo tunaisoma tuiache hapo mwalimu wangu. Usikie oh, sijui kina nani, tunaiacha hapo. Mtatuambia ni gazeti ama ni kitu gani tumesoma. Soma mwalimu.
Wenzao hapa inasema
Wadhubutu mwalimu wangu. Soma.
Wako tu hapa chini. Kuwa
Yesu amekufa
QUR'AN inasema kuwa Yesu amekufa
ni jambo la hakika kabisa lisilo na kinyume.
lisilo. Hiyo ni kitabu gani umesoma?
Ni QUR'ani.
Inua juu watu waone evidence.
Ndio hii.
Hiyo ni evidence. Kwa hivyo ukija kusema kwamba Yesu akufa, hoji kwanza hiyo imedanganya ama imesema kweli? Kwa hivyo andiko la QUR'ani sura ya 4 aya 157, rafiki yangu umeitoa, lakini haijakusaidia kabisa. Akaruka akaenda 3:54 na 55, mwalimu wangu. 3:54 na 55. Ungesoma baruani ingekuwa vizuri sana.
Baruani.
Imechukuliwa ifanyie utafiti. Tunakusubiri tu naye.
Si walituuzia wenyewe.
3:54.
3:54.
Idh qala Allahu ya Isa
inni mutawafika
warafiuka ilayya. Sasa hapo ndio kuna balaa. Soma mwalimu.
Kitabu ni cha QUR'ani.
3:55.
3:55. Haya, acha nipate na sema hivi.
Inasema aje mwalimu wangu?
Pale Mwenyezi Mungu aliposema.
Usikilize andiko hili vile nasema, ni andiko la QUR'ani. Pale Mwenyezi Mungu aliposema,
Ewe Isa, mimi nitakufisha.
ewe Isa, mimi Sikiliza kwamba andiko linasema pale Mwenyezi Mungu aliposema mimi nitakufisha, kwanza nikufishwa, alafu
Na nitakunyanyua kwangu.
pili ni kunyanyuliwa. Si ni kweli mwalimu wangu?
Ndio.
Saa hii ukiuliza Muislamu yeyote Yesu yuko wapi, atakujibu ako wapi?
Mbinguni.
Kulingana na andiko la QUR'ani sura 4:158 wanasema alinyakuliwa kaenda mbinguni.
Naam.
Lakini QUR'ani inasema kitakachotangulia ni kufanya nini?
Ni kufishwa, anyanyuliwe.
Alafu afanye nini? Lakini mashehe hapa, na unaona mmoja akikuja kusema hapa mwalimu wangu, wanapinga kauli hiyo.
Ndio.
Na mnapopinga kauli hiyo mnajiweka wapi? Kuna kitabu kinaitwa Mwito kwa Mfalme Muislamu, mwalimu wangu, ukurasa wa 14.
Ndio.
Sikiliza vitu hapo hujaisikia tangu aanze ulingo wa kuhubiri mihadhara, mwalimu wangu. Ukurasa wa 14 inasema namna gani?
Nabii Isa aliinuliwa kwa Mwenyezi Mungu.
Hiyo ni kitabu cha Waislamu, si cha Wakristo. Unajua jana walikuwa wanasoma kitabu chao kidhibitishe madai yao. Sisi tunasoma vitabu vyenu vidhibitishe madai ya kweli. Soma tena.
Nabii Isa aliinuliwa kwa Mwenyezi Mungu
Nabii Isa Sikiliza, Nabii Isa aliinuliwa kwa Mwenyezi Mungu.
baada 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 ya kifo chake.
Rudia tena, rudia tena. Ya nini? Lakini hao wanasema Yesu alinyanyuliwa kabla ya nini?
Ya kifo.
Na hapa inasema aliinuliwa baada ya nini?
Ya kifo.
Endelea na kitabu mwalimu wangu.
Nenda kusema maneno nitakuinua au nitakunyanyua yanakuja baada ya maneno nitakufisha.
Sawa. Maneno maneno nitakuinua. Sawa. Endelea.
Ni lazima
Msikilize vizuri mashehe, mkija hapa ni lazima
tufuate kanuni za lugha.
Lazima tufuate kanuni za lugha.
Linalotajwa mwanzo lazima litendeke kwanza.
Linalotajwa mwanzo Soma.
Lakini pengine maulamaa
Wengine maulama kina Erita kina Yusufu Mkirena wengine
wanajua kanuni hizi vizuri zaidi kuliko Mwenyezi Mungu.
Hapo ndio balaa inaingilia mwalimu wangu.
Walienda shule wakapita Mungu.
Hapo ndio balaa inaingilia.
Ndio.
Maana kanuni za lugha lazima zifuatiliwe. Na lugha imesema aje? Inni mutawafika warafiuka ilayya.
Warafiuka ilayya.
Kwanza nitakufisha, pili nitakunyanyua kwangu. Hiyo ndio inabaki hivyo. Kwa hivyo unapojadili kuhusu kifo cha Yesu lazima uzingatie vile maandiko yanavyozungumza na kila kitu kipate nafasi yake katika hoja kamili, mwalimu wangu. Kwa hivyo nafikiri hoja za huyu mwalimu zote nimeshaua na zimekufa kifo cha mende miguu juu.
Ndio. Zakufa.
Tunaingia kwa mada.
Naam.
Luka 24 aya yake ni 44. Kuna kitu lazima upate kuelewa wakati unajadili hoja kama hii, upate kuelewa maandiko vile anavyokwenda polepole, upate elimu ya kweli. Soma mwalimu wangu.
Inasema kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi.
Ndio. Huyo ni Yesu akawaambia. Sawa. Ndio. Ndio. Maliza.
Ndipo akawafunulia akili zao kuelewa na maandiko.
Wapate Kwa hivyo Yesu anatuambia tukitaka kujadili hoja yoyote mwalimu wangu, kama leo tunajadili kifo chake msalabani, lazima tuangalie utabiri vile umezungumza kuhusu kifo cha Yesu.
Ndio. Ndio.
Maana unapozungumza Yesu akufa lazima uonyeshe utabiri. Utabiri gani unaonyesha Yesu akufa?
Lakini ukitaka kupata vizuri lazima uchunguze utabiri ambao inalenga kifo cha Yesu. Na ndipo Yesu anasema habari zake kuhusu kifo chake imenenwa na Torati ya Musa, imenenwa katika manabii na imenenwa katika Zaburi. Ndio tumalize fitina Mabera leo, mwalimu wangu.
Ndio.
Tunafunga safari tunaenda kuuliza Torati ya Musa. Uko tayari eh?
Sana.
Torati ya Musa inasema nini kuhusiana na kifo cha Yesu? 21:8 kitabu cha Hesabu.
Kitabu ni cha Hesabu.
Hapo ndio utasikia vitu vya ajabu ajabu hapa leo kutoka kwa Waislamu. Oh, sijui ilikuwa mfano, sijui nini.
Yeah.
Utasikia tu hapa saa hii. Soma mwalimu.
21 8.
8.
Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba
Ehe. Na Yesu amesema habari zake zimenenwa na Musa. Sasa Bwana anamwambia Musa, anamwambia jifanyie nyoka ya shaba, ndio.
ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa na atazamapo ataishi.
Kwa hivyo hapa kuna mtihani ambao umetokea kwa wana wa Israeli. Walipomwasi Mungu, Mungu akaleta mtihani wa nyoka. Nyoka walikuwa wanang'ata wana wa Israeli wanakufa. Mungu akaleta mpango wa wokovu. Mpango wa wokovu ni upi? Akamwambia Musa, tengeneza nyoka ya shaba na uweke juu ya mti, ili yeyote atakayeng'atwa na nyoka akimtazama yule nyoka ya shaba anafanya nini, mwalimu wangu?
Ataishi.
Sasa hii hoja hii ama jambo hili ambalo Musa aliambiwa afanye lilikuwa linalenga kitu gani? 3:14 kitabu cha Yohana.
Inasema, na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwanadamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye.
Ndiyo, sawa, vivyo hivyo, sawa. Hey. Kwa hivyo ilikuwa inamlenga nani kwa ufupi, mwalimu wangu?
Yesu.
Yesu akasema pia manabii wametabiri habari zake. Swali, manabii kama kina nani? Mwalimu wangu uko tayari?
Ndio.
53 sasa, 53:14 mwalimu wangu.
Naam. 12.
12, barikiwa sana.
Kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atagawanya nyara pamoja nao walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa, akahesabiwa pamoja na hao wakosao.
Hey. Sawa, sawa, ehe, ndio.
Walakini alichukua dhambi za watu wengi na kuwaombea wakosaji.
Hey. Ehe. Kuna mmoja ambaye anatabiriwa hapa ambaye hakuwa anakosa, na maandiko yanasema alihesabiwa pamoja na watu wabaya.
Ndio,
Sasa tunauliza, huyu aliyehesabiwa pamoja na wabaya alikuwa ni nani? Kwa mfano mwalimu wangu, Marko 15:27, nipe hiyo.
ndio. Kitabu ni cha Marko 15 aya 27.
Marko 27, soma.
Biblia inasema hivi: na pamoja naye walisulubiwa wanyang'anyi wawili, mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto.
Inasema ehe, alafu ehe, basi
Basi andiko likatimizwa linenalo,
yaani hivi ndio tunafundisha eti mwalimu wangu, ukitoa tabiri lazima uonyeshe mahali unatimia.
ndio,
Basi andiko likatimia linenalo.
alihesabiwa pamoja na waasi.
Kwa hivyo linakuja kutimia kwa nani? Aya 32 hapo chini mwalimu wangu.
Aya 32 Biblia inasema
Andiko hili linatimia ama utabiri huu unatimia kwa nani? Soma.
Kristo, Kristo mfalme wa Israeli na ashuke sasa msalabani.
Kristo. Ndio. Ehe. Kwa hivyo linatimia kwa nani?
Yesu.
Yesu akasema hivi, unajua tunaonyesha kielimu mwalimu wangu, yaani vile utabiri ulivyo na pale unatimia.
Ndio.
Yesu akasema habari zake mpaka Zaburi, Daudi amezungumza habari zake. Wapi ushahidi? 22 aya yake ni ya kwanza, soma hapo.
22 inasema
Aya yake ni ya kwanza. Yaani wewe ukipinga kifo cha Yesu kulingana na maandiko, utakuwa pahali pabaya sana. Soma.
utakuwa unaingia pabaya, yaani itakuwa ni mtihani.
Sana mwalimu wangu.
Inasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
22:1. Sasa tunaweza tukauliza mwalimu wangu, katika Qur'ani, katika Biblia, katika kamusi, katika Wikipedia, Google, ni wapi mahali popote pameonekana Daudi mwalimu wangu akilia Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Ndio. Ndio, wala haipatikani.
Huu ni utabiri ambao unamlenga mtu fulani. Mwalimu wangu, usifunge hapo kwanza, shuka aya 18 hapo ndio tutafute utabiri mahali unatimia kabisa.
Ndio, naam. Aya 18.
Aya 18.
Aya inasema aya 18, wanagawana nguo zangu na vazi langu wanalipigia kura.
Ndio, ndio. Nguo za Daudi zimewahi kura mwalimu wangu?
Wapi? Hakuna,
Zimewahi gawanyishwa katikati ya watu?
hawezi.
Sasa andiko hili linamlenga nani? Mathayo 27 aya yake ni ya 35.
Inasema hivi, ndio manake, kwa maana nali 20 ngapi?
Matthews mwalimu wangu. Ndio. 27 mwalimu wangu, 35.
Bana we 27:35.
Kompyuta isiingie virus.
Yaani nasikia ni mzee amenikaribia, rohani akapita.
Inasema hivi, Walipokwisha kumsulubisha waligawa mavazi yake wakipiga kura, ili litimie neno lililonenwa na nabii, waligawa nguo zangu kati yao, na juu ya vazi langu walipiga kura.
Mjomba wa jana, soma. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Wakafanya nini? Kwa hivyo utabiri wote unakuja kutimia kwa Bwana Yesu Kristo. Utabiri kutoka kwa Musa, kutoka kwa manabii, kutoka kwa Zaburi, yote inamlenga Yesu Kristo pale msalabani. Mwalimu wangu, na andiko lilikuwa limesema kwamba Kristo atakufa, atazikwa na atafufuka tena siku ya tatu, si ni kweli?
Ndio. Ndio. Na ndio.
Sasa lazima tuchunguze maandiko. Kweli kuna mahali Yesu Kristo amesulubiwa? Nipigie kitabu cha Yohana 19 aya ya 18.
Kitabu ni cha Yohana 19:18.
Ehe.
Biblia pumzi ya Mwenyezi Mungu inasema namna hivi.
Inasema
Wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati.
wakamsulubisha huko, ehe, mmoja huku, alafu wapi? Kwa hivyo hii haipingiki kwamba alisulubiwa katikati ya watu wawili, mmoja mkono wa kulia, mmoja mkono wa kushoto, Yesu katikati.
Ndio. Ehe.
Mwalimu wangu, je, Qur'ani inathibitisha jambo hili?
Ndio.
Qur'ani ile nzuri ile ndogo, mwalimu wangu, ukurasa wa 187, nipe raha duniani mwalimu wangu.
Qurani mpya.
Arita anacheka anasema yenyewe hapo mnapata. Ndio hivyo manake. Wewe ukitaka usipate balaa, amini Yesu na atakuokoa. Soma mwalimu wangu.
Ukurasa wa 187 inasema kitabu ni cha Al-Karim.
87. Na unajua hiyo hawatapitia. Utasikia wakisema hawa, unajua hawa hawatarekebisha hapo hoja. Soma mwalimu wangu.
Unajua ni majirani.
Haya, soma.
100 inasema miili ya watu
187. Ndio. Ngoja kwanza. Ni kitabu gani unasoma?
ni Qur'ani, ni Qur'ani ndio.
Nyanyua juu. Ni Qur'ani eh? Haya, soma.
Inasema miili ya watu waliopigiliwa msalabani siku ile, Yesu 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 akiwa mmoja wao.
Ndio. Ati nani? Ati nani? Mwalimu, ni kitabu gani umesoma tena?
Ni Qur'ani.
Kwa hivyo inasema Yesu alikuwa wapi?
Msalabani.
Hiyo ni kitabu cha Qur'ani. Kwa hivyo Muislamu, wewe unapopinga kwamba Yesu hakufa msalabani, unajitafutia balaa. Kwa nini? Wakorintho wa kwanza 1:18. Unajua tunapita mapito mapya mwalimu wangu.
Hiyo hajaisikia.
Si ile ya kawaida.
Exclusive hapa Mabera.
Si ile ya kitambo ile wewe. Sijui kila nafsi itaonja mauti. Hakuna. Hatupiti huko. Soma mwalimu.
Inasema kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea
Neno la msalaba kwao wanaopotea kabisa ni upuzi kwao, lakini ehe, ni nini?
ni upuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu.
Kwa hivyo sisi tunaokolewa, neno la Mungu, neno la msalaba ni nguvu ya Mungu. Kwa hivyo maandiko yako wazi, Yesu amesulubiwa tena akiwa katika msalaba wa katikati. Andiko likasema ya kwamba atakufa. Wapi andiko linaonyesha Yesu amekufa? Mwalimu wangu uko tayari?
Ndio.
19:33 kitabu cha Yohana 19:33.
Maana kusulubiwa ya kwanza ndio Israeli aje.
Ya pili kufa, alafu tumtafute kwenye kufufuka. Soma mwalimu.
Ndio.
Ehe.
19 inasema
33. Ndio.
inasema lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa,
Walipomjia Yesu Kwa hivyo walipomjia Yesu walipata amefanya nini?
amekwisha kufa,
Kwa hivyo andiko tunathibitisha Yesu amefanya nini?
amekufa
Andiko likasema atafufuka. Swali, wapi andiko linaonyesha kwamba amefufuka? Mwalimu wangu uko tayari?
sana.
28:5 kitabu cha Mathayo.
Mathayo inasema sura 28 aya 5, malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope nyinyi, kwa maana najua ya kuwa mnatafuta Yesu aliyesulubiwa.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Sawa.
Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema,
Hayupo hapa. Kwani Kwa hivyo Yesu amefufuka kama alivyofanya nini?
alivyosema.
Na malaika ndiye anapasha hizo habari kwamba Yesu amefufuka. Swali, akishafufuka mwalimu wangu atakufa tena kwa ajali kama vile Waislamu wanavyosema?
Ndio.
6:9 kitabu cha Warumi.
Inasema
Tunangoja Yesu akuje kufa tena.
wapi? Ulisikia wapi?
Ati malakul maut atakuwa anakuja ananyonga kila mtu, anamuondoa roho mpaka atakuja kwa Yesu amng'oe roho, mpaka itabaki yeye peke yake akiwa na Allah. Allah mwambie ng'oa roho yako usikie uchungu vile wale wengine walikuwa. Hiyo yote ni bid'a, na bid'a ni motoni. Soma mwalimu.
Inasema hatari sana.
Nishabomoa.
Tukijua ya kuwa Kristo,
Maandiko yanasema Tukijua kuwa Kristo
akiisha kufufuka katika wafu hafi tena.
soma, Kwa hivyo Yesu hafi nini?
Tena.
Hiyo ni andiko limekauka. Tunamuuliza Yesu akiwa mbinguni, hivi Yesu wewe ulikuwa umekufa ama tunakusingizia tu?
ndio
Ufunuo Yohana 1:17, mwalimu wangu nipe hiyo.
Kitabu ni cha Ufunuo Yohana 1:17. Inasema, nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
ndio Sawa.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, Usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama, ni hai hata milele na milele.
Akisema nini? ndio, sawa, ndio, Yesu ndio, hata Kwa hiyo Yesu anasadikisha, anasema kwamba kuna kipindi alikuwa amefanya nini mwalimu wangu?
Alikuwa amekufa.
Alikuwa amekufa. Lakini Waislamu wanakuja wanasema hapana, unajua Yesu hajakufa, atakuja kufa siku ya kiyama. Hiyo hakuna. Ati mwalimu wangu tumuulize Yesu, ni kweli jambo hili ama wanasema namna gani? Nisomee Qur'ani 19 aya 33.
Kitabu cha Qur'ani. Na amani iko juu yangu.
Nimalize hiyo ninapokaa chini. Amani iko juu yangu, Yesu anasema.
Si iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
ndio Kwa hiyo anasema kwamba Yesu anaposema amani iko juu yake siku aliyokufa, siku aliyozaliwa na siku atakayokufa, wanasema ni future tense, mwalimu wangu, kwamba kuna siku atakayokuja kufa, lakini hiyo inaonekana ni hoja dhaifu. Kwa sababu gani? 39:30 Qur'ani inasema innaka mayyit wa innahum mayyitun.
Hakika wewe
Soma hiyo.
Inasema hakika wewe utakufa na wao pia watakufa.
ndio, Kwa hiyo inaonekana katika Qur'ani haina msingi kwa kutumia hoja hiyo, kwa sababu Muhammad anaambiwa hakika wewe utafanya nini?
Utakufa.
Utakufa, ni future tense. Muhammad yuko duniani sasa hivi.
Ametulia tu kaburini.
Hivyo hoja hiyo tushaimaliza. Ile inabaki ni gani? Kwamba Yesu alikuwa msalabani na siku ya tatu akafufuka kulingana na Mathayo 16:21.
Haya.
Mwalimu mwenyekiti.
Haya. Dakika 15 zimekwisha. Sasa ni wakati wa Uislamu, dakika 10. Mwalimu, leo tunataka mafunzo, naona kunaenda vizuri. Mafunzo, watu wafunze. Haya, dakika ni 10, Mwalimu Muhammad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naona mvua imewapatia watu baridi sana, sijui niwachangamshe kidogo ama na mimi niende alivyoenda tu, maana sijaona hoja yoyote aliyofundisha zaidi ya vitu vya tuhuma ambazo hazina mpango wowote. Ameanza kwenye Qur'ani 457. Hebu rudia, kwa sababu alivyokosa hoja yoyote ya kushikilia ikabidi ajaribu kushikilia kilugha.
457.
157.
Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu, mtume wa Mungu, hali hawakumuua,
ndio, safi, naam, Mungu anasema hawakumuua endelea, ndio,
wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
wakidhani, Safiri.
Na kwa hakika
akasema, na kwa hakika
wale waliohitilafiana.
Tulia, yeye alitulia hapo, akasema kwamba kifo cha Yesu ni hakika, lakini yeye hakutaka kujua Mungu aliposema kwamba hawakumuua wala kumsulubu. Yeye anasema kwamba ukisikia kifo cha Yesu ni hakika. Nikamshangaa, kumbe hii ndio hoja ya kufundisha watu kwamba Yesu alikufa. Hii ni msiba. Tafuteni hoja ambazo zina msingi. Endelea.
Na kwa katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa, wamo katika shaka nalo.
safi, Wote ambao wanasema hiyo ni hakika, Mungu anasema wako na shaka nalo. Endelea.
Jambo hilo la kusema kauawa, wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili.
ndio ndio, Safiri.
La kuwa kweli, la kuwa kweli, wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu.
na kwa kweli, la kuwa kweli ndio, Maliza.
Na kwa yakini,
Mungu anamalizia, anaweka full stop, anasema na kwa yakini Hawakumuua.
hawakumuua.
Mbona hakufika hapo? Yeye alijaribu tu kushikilia kwenye hakika ili aonekane ako na haki. Hiyo haikusaidii Bwana Kasina. Ukitaka kufundisha watu wafundishe vizuri.
Akaenda akasema kwamba wana wa Israeli walivyoonekana wana dhambi, ili Mungu kuweza kuwasamehe, akawaambia wajifanyie nyoka ya shaba waweze kupita pale, ili wanapong'atwa waweze kusamehewa madhambi yao. Akasema yule nyoka ndiyo inakuja kuthibitisha utabiri wa Bwana Yesu, na hakuna yeyote, hakuna mtu ambaye hajui kwamba nyoka ni Ibilisi. Leo yeye anatufundisha kwamba kazi hiyo imekuja kuletwa kwa ajili ya Ibilisi, na mimi nikafurahi nikasema kumbe anajua mpango wote wa kufa Yesu ulikuwa sio mpango wa Mungu, bali ni mpango wa Ibilisi. Luka 23:3. Twende vitu.
Luka 23:3.
Ndiyo.
Kitabu ni cha Luka.
Mimi aliposoma hiyo nilifurahi, kumbe mpango yote ilikuwa mpango wa nyoka, na nyoka ni Ibilisi, na Mungu alimtupa chini kweli kabisa. Na hii ndio mpango ya kuleta msalaba, yote ilikuwa ni mpango wa Ibilisi, wala sio ya Mungu. Twende vitu.
Pilato akamuuliza
23
22:3.
22:3.
Shetani akamwingia Yuda
Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, ndiyo,
aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale thenashara. Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao.
jinsi, ndiyo, Kumbe mpango wote ya kukamatwa Yesu ili atake kusulubiwa ni mpango wa nani?
Shetani.
Na wao wanasema Yesu akisulubiwa wanapata uokovu kufika kwa nani?
Kwa shetani, kwa Mungu.
Kwa Mungu. Kwa hivyo mpango wao wa kufika kwa Mungu umeletwa na nani?
Shetani.
Sasa swali yangu, nyinyi kwa sababu shetani amewaletea wokovu, mnampatia daraja gani katika kanisa la Kisabato shetani huyu aliyewaletea wokovu? Njoo hapo nijibu ukifika. Hamna mpango yote ya Mungu, ndio maana hakuna andiko hata moja ndani ya Biblia Mungu anamwambia Yesu nenda duniani ufe kwa ajili ya watu. Hakuna andiko hiyo. Hasa hii mpango yote inakuja nini? Yesu alipokuwa duniani aliulizwa, watu walimfuata Yesu 12:38 Mathayo, walimuuliza Yesu wamuonyeshe kwamba yeye atakufa, awape ishara. Yesu alijibuje? Sikilizeni maneno hayo, twende vitu.
12:38.
Ndiyo.
Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, tunataka kuona ishara kwako.
Hapo baadhi ya waandishi ndiyo, Mwalimu, Yesu anawaambia tunataka, watu wanamwambia Yesu tunataka kuona ishara kwako, kwa sababu watu walikuwa wanataka Yesu afe msalabani kwa sababu wana imani kwamba wataokolewa. Endelea.
Akajibu akawaambia,
Yesu aliposikia watu wanataka Yesu aende msalabani na wanafurahia kifo cha Yesu, akawaambiaje?
kizazi kibaya na cha zinaa,
Kwa hivyo mtu yoyote ambaye anafurahia kifo cha Yesu kuanzia leo tunamuitaje?
kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona.
Endelea. Wala ila Endelea.
Kwani kama vile Yona
Yesu anasema ishara yake ni kama Yona, kama vile Yona
alivyokuwa siku tatu mchana na usiku tatu mchana katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi.
mchana katika tumbo. Endelea. Ndiyo, katika. Kwa hivyo ishara ambayo Yesu alipeana ni ishara ya Nabii Yona. Kama Nabii Yona alikufa ndani ya tumbo la samaki, basi Yesu anakufa. Kama Yesu Yona hakufa, basi Yesu hafi. Na watu wote wanajua Yona alikuwa hai katika tumbo la nyangumi mpaka anamlilia Mwenyezi Mungu. Mungu akamwambia yule msamaki aweze kumtema. 2:1 Yona, 2:10 Yona.
2:10 Yona inasema, Bwana akasema na yule samaki,
Ndiyo. Mungu akasema na yule samaki, naye kwa hivyo Yona alikuwa hai na Yesu ishara yake ni ya Yona.
naye akamtapika Yona pwani.
Maana yake kama Yona alikufa, Yesu anakufa. Kama Yona hakufa, Yesu hafi. Kwa hivyo Yesu katika Yona katika tumbo la nyangumi alikuwa hai na Yesu vile vile anakuwa hai. Swali watu wanakuja kujiuliza hapa katika tumbo, katika moyo wa nchi. Hapo nitakuja kurudi baadaye kwa ajili ya kufafanua. Sasa hapo sifafanui sasa hivi. Kwa hivyo hapo maandiko yako sawa. Soma hiyo Qur'ani alikuwa anasema, oh, hapo wataogopa kupita 109. Twende vitu.
109.
Sikiliza nikufundishe sasa. Twende vitu.
Kuwa Nabii Isa amekufa
Kuwa Nabii Isa amekufa
ni jambo la hakika kabisa,
ni jambo la hakika kabisa. Tulia. Kwa hivyo akasema Qur'ani inahakikisha ya kwamba Nabii Isa amefanyeje?
amekufa.
Hiyo ni andiko la ngapi?
Hiyo ni maelezo.
Ni ngapi ya maelezo yameandikwa?
453 na 55,
Wewe. Angalia vizuri hapo, andiko hapo, andiko la Qur'ani, aya iko hapo 518.
518.
Sasa mbona unataka kunichanganya? Twende vitu.
Na kusema
Soma aya
5
hapo tu juu hiyo Qur'ani, tusibadilishe. Hapo tu juu aya 118.
118.
Eh.
Fanya nini hapo basi? Aya iko hapo baba, 118 imeandikwa, achana maelezo.
Tano aya yenyewe aya.
Aya yenyewe soma.
Shekhe, hiyo sio tano, hiyo ni 3:56.
5:118.
Haya bwana, sasa utafanya nikasirike hapa. Ehe.
Sio.
Sio hiyo.
Aya iko hapo juu shekhe, nimeangalia tu kitabu vizuri.
Hii ni 3:55.
3:56 hii. Wala sioni.
Ni 3:56, huyo ndiye amekosea.
Acha akuje.
Eh, yeye ndiye amechanganyikiwa.
Quran tofauti unakuja kuipangaisha kijana.
Qur'ani ya green.
Tafuta mpaka
Haya bwana, sasa hivi hapa kitabu cha green.
Wapi Farsi ama gani?
Ya mwanzo ile ya green.
Farsi
Asili. Ile ilikuwa na karatasi katikati.
Ni
Some hapa 119 hapo.
Sikuambia lolote,
Yesu anasema ehe.
sikuambia lolote.
Anza aya ya juu kidogo watu waelewe tunazungumzia nini. Ehe.
117 inasema, na Allah atakaposema,
Ndiyo. Ehe. Na Allah atakaposema, hii ni siku ya kiyama, hii ni mahojiano, siku ya kiyama, sio hapa ambapo Yesu alishakufa ambaye kiyama haijafika.
ewe Isa bin Maryam,
Hapana. Aya hii inazungumzia siku ya kiyama, ni hukumu. Yesu ako mbele ya Allah, anahukumiwa, anamuuliza ewe Isa.
Uko sawa? Wewe uliua. Hapana.
Kuwa miungu wawili badala ya Allah.
Hiyo ni
Nenda 118 sasa, endelea.
118 inasema, sikuambia lolote
Ndiyo. Yesu anajibu anasema, sikuambia lolote ila yale
ila yale ulioniamuru,
nilishika hapa.
ulioniamrisha.
ya kwamba mwabuduni Allah Mola wangu na Mola wenu, na nilikuwa shahidi juu yao nilipokuwa katikati yao, lakini uliponifisha
Endelea. Kwamba ndiyo. Endelea. Ehe. Ndiyo. Lakini Yesu anaulizia, hii ni siku ya kiyama baada ya Yesu kurudi hapa duniani, akafa, akaondoka, sasa ni kiyama. Anamwambia uliponifisha.
wewe ukawa mchungaji juu yao.
Kwa hivyo hiyo sisi Waislamu hatuna shida nayo. Yesu atakuja, atakufa. Ndio maana pale chini ya maelezo yanasema ya kwamba kufa kwa Yesu ni hakika, hakika atakuja na atakufa, sio kwamba hakika amekufa. Hiyo hakuna kwenye Qur'ani. Kwa hivyo ukitaka kutafuta ujanja kwenye Qur'ani, tafuta pori lingine. Funga Qur'ani, fungua Biblos 7:1 kitabu cha Yohana.
7:1 Yohana inasema 7:1, nishafika.
Ndiyo. Ndiyo. 7:1 Yohana safiri.
Na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya,
Na baada ya hayo, sikiliza vizuri, Yesu alikuwa anatembea katika Galilaya. Endelea.
maana hakutaka kutembea katika Uyahudi,
Naam. Hakutaka kutembea katika Uyahudi. Kwa nini?
kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua.
Ndiyo. Hebu jiulize swali. Yesu anatoroka mji, hataki kutembea kwa Wayahudi kwa sababu wanataka kumuua. Kwa nini Yesu anaogopa kuenda kutembea kwa Wayahudi wakati ametumwa na Mungu ili afe kwa ajili ya watu? Hangekuwa anatoroka, angekuwa anafanya kazi, anasema mimi nimekuja kufa kwa ajili ya watu. Lakini Yesu mwenyewe anajua hii sio mpango ya Mungu. Endelea.
Kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua.
Kwa sababu Wayahudi walikuwa wanataka kumuua. Sasa Yesu anawajibu, anawaambiaje? Enda 33 hapo.
33 7:33 inasema, basi Yesu akasema, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, kisha naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka.
7:33. Basi Yesu akasema, bado kitambo kidogo. Safi. Ndiyo. Endelea.
Mtanitafuta
Yesu anawaambia watu kabla hata hajaguswa, anawaambia nyinyi mtanitafuta kutaka kuniua, wala hamtaniona.
wala hamtaniona, nami nilipo.
Sasa tulia. Yesu ameshazungumza, watu wanataka kumua, anawaambia nyinyi mtanitafuta wala hamtaniona. Mapasta wanasema Yesu ni muongo, alionekana akasulubiwa. Wewe utakubali nani? Yesu anasema hamtaniona, naenda zangu kwa Baba, mtanitafuta wala hamtoniona. Leo wanatuambia Yesu ni muongo, alionekana akasulubiwa. Itakuwa basi Biblia yote ni ya uongo kama Yesu anakuwa muongo. 1:16 Wakorintho wa kwanza. Twende vitu.
1:16 Wakorintho wa kwanza inasema 16, tena nao naliwabatiza watu.
Wakorintho. Ndiyo. Ehe. Naam. Wakorintho 1:16 Wakorintho wa pili.
1:18, kwa sababu neno la msalaba
Naam. Kwa sababu neno la msalaba
kwa wanaopotea ni upuuzi,
kwao wanaopotea ni, sikiliza vizuri maandiko hayo, kwa sababu wanakuja kutafsiri wanavyotaka kwa tumbo. Kwa sababu neno msalaba kwao wanaopotea ni upuzi. Ukimwona mtu yoyote anashikilia mambo ya msalaba, Mungu anamwambia ni upuzi, kwa sababu huwezi kuokolewa na msalaba. Nini na kuokoa? Endelea.
bali kwetu sisi tunaokolewa Ni nguvu ya Mungu.
Bali sisi Kwa hivyo unaokolewa na nguvu ya Mungu, sio msalaba. Msalaba ni upuzi. Salamu alaikum.
Aya, asante. Aya, tumemsikia ndugu yetu Yarit mahali amemalizia. Sasa mwalimu, unazo dakika 10 na sekunde 20.
Haya, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, mwalimu upo?
Naam. Sana.
22:29 Mathayo.
22. Yesu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu.
Yesu nini? Kwa nini? Wala huyu kijana amepotea kwa sababu haelewi nini?
Maandiko
Sasa arudi hiyo Wakorintho 1:18 akasema kwa sababu neno msalaba. Hapana, si neno msalaba. Wewe soma.
alitunga saa hii.
Ametunga Biblia yake sahihi.
Wakorintho wa kwanza 1:18, kwa sababu neno la msalaba
Ndiyo nini? Alafu kumbe akasema kwa sababu msalaba. Wewe ulisikia wapi? Rudia.
kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu.
Neno la kwao ni nini? Bali kwetu sisi tunao ni nini? Amesikia hiyo?
Amesikia?
Wale wanapinga msalaba. Mwalimu, kuna kikundi kingine kinapinga msalaba.
Naam.
Cha kwanza ni wale ambao wameamua kupotea. Sawa?
Sawa.
16:21 kitabu ni cha Mathayo.
16:21.
Hii ni kundi la pili.
Inasema tangu wakati huo Yesu alianza kuonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka.
Ndiyo. Yesu ndiyo. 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 Aha. Ndiyo. Aha. Kufanya nini? Petro.
Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema,
Petro akaanza kumchukua Yesu kumkemea baada ya Yesu kusema kwamba atakufa. Ndiyo.
hasha Bwana, hayo hayatakupata.
Ndiyo. Wewe Yesu hautakufa msalabani.
Akageuka,
Yesu akageuka akamwambia Petro,
nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu.
ala, ndiyo. Bali mwalimu, ukisikia mtu anapinga Yesu akufa, unafaa kumwambia nini?
Naam, enda nyuma yangu Shetani.
Ala, kumbe ukipata Muislamu anasimama hapa anasema Yesu akufa, tunafaa tumwambie nini?
Hata sasa wako nyuma yangu. Nimeshatumia andiko.
Ndio maana yake mwalimu, ndio hivyo Yesu ameshasema mambo hiyo.
Naam. Naam.
Sasa huyu kijana alivyo asivyo akasoma Yohana 7:1. Soma.
7:1.
Yaani yeye hakuwa na hoja. Shida anatembea na mzee ambaye amemharibu.
Hiyo kali.
7:1. 7:1.
7:1.
Ndio.
Na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya, maana hakutaka kutembea katika Uyahudi, kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua.
Ndio. Aha. Kwa nini? Aha.
Na sikukuu ya Wayahudi
Subiri. Kwa hivyo Yesu hakuwa anataka kutembea katika Wayahudi, sawa? Kwa sababu Wayahudi walitaka kufanya nini?
sawa, kumuua.
Kwa nini Yesu alijificha wakati huo? Aya 31.
Aya 31 inasema, tuanze 30.
Ndio. Aha. Ndio.
Basi wakatafuta kumkamata,
Basi walikuwa wanatafuta kumkamata.
lakini hakuna mtu aliyenyosha mkono wake ili kumshika, kwa sababu saa yake ilikuwa haijaja bado.
Kwa nini? Aha. Nini? Ndio. Bado mwalimu, hiyo saa ilivyokuja, je, alikubali kushikwa?
Naam.
22:53 Luka.
22.
Aya 53.
22 aya 53 kasoro moja ndio bali inasema, kila siku nilipokuwa pamoja nanyi hekaluni hamkuninyoshea mikono, lakini hii ndiyo saa yenu, saa yenu na mamlaka ya giza.
Ndio. Naam. Kila siku. Ndio. Aha. Ndio. Ati hii ndio nini? Aha. Ndio. Ala, kumbe ndio saa yao. Maliza mwalimu aya 54.
54 inasema wakamkamata, wakamkamata.
Ndio. Ati wakafanya nini? Alafu huyo jamaa, huyo mwalimu aliye nyuma yako huyo, akasema walitoroka akamwacha peke yake.
Huyu peke yake.
Maliza hiyo andiko tumpe jibu.
Wakamkamata, wakamchukua, wakaenda naye nyumbani kwa kuhani mkuu.
Ndio. Ehe. Ndio.
Na Petro alimfuata kwa mbali,
Ati nani? Alifanya nini? Ala, kumbe hawakuenda wote. Petro alimfuata.
alimfuata kwa mbali.
Huyo mzee amepata dozi yake na kijana amepata dozi yake. Nafikiri hapo hatarudia tena. Mwalimu alivyoishiwa akaenda kitabu cha Mathayo 12 aya 38, soma.
Naam. Sijui unanielewa?
Nishakuelewa.
Mathayo
12:38.
12:38.
Akasema oh Yona, oh Yona.
Wewe subiri nije hapo kwa Yona, soma.
Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu akasema, Mwalimu, tunataka kuona ishara kwako.
Ndio. Nini? Aha.
Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona.
Ndio. Chataka bali Aha.
Kwani
Sikiza sasa, kwani ndio nini?
kama vile Yona alivyokuwa siku 3 mchana na usiku katika tumbo la nyangumi,
Aha. Kwa hivyo muda nini kinachofananisha hapa ni muda, si hali.
ndio,
We vipi? Kwa hivyo Yona alikaa siku 3 mchana na nini?
na usiku
Na vile vile Yesu atachukua muda huo huo wapi? Katika moyo wa nchi.
kaburini, ndio,
Nafikiria hiyo imekufa, si hali.
ndio.
Wewe nafikiri hali yake imekufa. Mwalimu, hiyo Qurani nzuri, ukurasa 236.
Naam. Oh, ukurasa tungerekebisha hapo.
Soma tu. Soma hiyo kwanza.
Inasema kuwa Nabii Isa amekufa ni jambo la hakika kabisa lisilo na kinyume.
Ndio kuwa amefanya nini? Ni jambo lisilo, unaona hiyo ni jambo ambalo halipingiki.
Akatafuta tano, hapa hakuna tano, hapa ni 3:56.
Hapa kuna 5. Sasa enda kwa hiyo 5 mwalimu, ukurasa wa 236, piga vitu.
236 mahali aliweka karatasi.
Ndio.
Kufa Nabii Isa,
Kufa ati
kufa kwa Nabii Isa
kufa kwa Nabii Isa
kulikotajwa katika aya hiyo
kulikotajwa katika aya hiyo, ndio.
kunahakikishwa na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Muhammad,
Kumbe ni nani amehakikisha? Unaona wanapinga hadi Muhammad haya jamaa.
lakini Muhammad alita anapinga, ambayo tumeanakili hapa juu.
Ambayo ndio sehemu hii inaonyesha kuwa Yesu ndio
Sehemu hii inaonyesha kuwa Nabii Isa amekufa, si hai kama wanavyodhani baadhi ya Waislamu.
baadhi, ndio hao Wahisbani hapa hao baadhi.
Hawa.
Mwalimu, kauli ya pili.
Lakini Waislamu wanakubali, hao ni wa Nairobi wamekuja kupinga.
Hawa na huyo imamu huyo atabatizwa. Soma hapo hapo kipengele cha pili hapo hapo.
Gani mtu huyu? Kipengele cha pili. Mwalimu nilishafunga.
Ushafunga?
Mwalimu wangu samahani.
Twende kwa Qurani 5.
Kifo chake ndicho kilifanya atengane na watu wake.
Kifo chake nini? Unaona? Sasa wewe mpatie Qurani aendelee kufanya research.
Ndio hii bwana.
Mwalimu, sasa hapo hiyo kitu imekufa na ikawa namna hiyo.
Naam. Naam.
Sawa mwalimu?
Sawa.
Sasa chukua Qurani 5 Faris, Baruani.
Baruani
Tuanzie 3:55.
3:55.
Maana hapa hoja hakuna.
Hoja zimekufa mwalimu wangu. Hata sijui tunajadili nini hapa.
Hawa ni 3:55.
3:55 inasema pale,
Ndio. Itabidi wamegeuza hizo.
hata hii mikanda hii.
3:55.
Pale Mwenyezi Mungu aliposema,
Pale Mwenyezi Mungu aliposema, wewe Isa, mimi nitakufisha.
ewe Isa, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu.
Kumbe kauli ya kwanza ni kufishwa, sawa?
Sawa.
Piga maelezo yake.
Inasema maelezo yake, taja ewe nabii, pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia ajali yako, yani nitakufisha kifo cha kawaida
Taja ewe nabii nini? Wewe Yesu nini? Yaani Yesu cha, kumbe Yesu alifishwa kifo cha.
kawaida.
Na hiyo ni kitabu gani unasoma?
Qur'ani ile kubwa.
Unaona eh? Kwa hivyo hiyo kauli mwalimu,
Anasema niendelee, si umekuja kuendelea.
mwalimu, hiyo ni kazi yao.
Naam. Ni kazi yao ni kusoma.
Akaja akasema 4:157. Hiyo.
Ina 57, 157.
Alafu wamenyonga nini bwana?
Wa kaulihim
Inna likatalna almasiha Isa bin Maryam Rasulullah wama kataluhu.
inasema
Maliza.
wama salabuhu walakin shubbiha lahum, na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
Nasoma Kiswahili. Sisi nani? Ndiyo wala. Sasa kuna watu Allah analalamika, walidai kwamba Yesu walimuua Yesu. Kwa hivyo Allah ako na haki ya kulalamika. Kwa sababu gani mwalimu?
Naam.
3:145 hapo hapo.
Tatu.
145. Si ati Yesu hakufa, kuna watu walikuja wakajidai wakaanza kumnyang'anya Allah cheo.
Tatu.
3:145.
Inasema na nafsi yoyote haitaweza kufa ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu.
Na nafsi yoyote. Ala, kumbe Yesu akifa ni amri ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo akitokea vikundi vya watu pembeni wakasema alimuua Yesu, Allah ana haki ya kulalamika kwa sababu anamnyang'anya mamlaka. Hakatai ya kuuawa, anachokataa ni watu kumnyang'anya cheo chake cha kuwa nafsi ambayo haiwezi kufa, bila idhini yake. Sawa mwalimu?
Safi.
Lakini Allah anasemaje? 8:17 Qur'ani.
8:17.
Ehe.
Hoja mpya mpya hizi za Silwaya.
Hizi ni mpya. 8:17 inasema ehe, hamkuwaua nyinyi, ndiye alifanya nini?
8:17. Stili walipata kutu, hamkuwaua nyinyi, lakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaua.
Unaona, Allah anasema kazi ya kuwa ni yangu, si watu wanasema kwa ajili ya kusema kwao. Allah anasema hiyo ni invalid, null and void, hiyo ni kazi yangu. Sijui unanielewa mwalimu?
Sana mwalimu.
Hiyo hoja imekufa kifo cha kawaida. Mwalimu, wewe Yesu ulikufa, ndio hoja.
Naam.
Alafu akasema si shauri la Mungu, ni shauri la Mungu. Mwalimu, nimeachana na hiyo.
Naam.
Matendo ya Mitume 2 piga 23.
Matendo ya Mitume hiyo tunakuja raundi 2.
Ndio.
Matendo ya Mitume
2 nafikiri ni 13.
13.
Inasemaje?
Aya inasema hivi.
Ehe.
Nafikiri 23 mwalimu wangu.
23 hiyo.
Mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu, la Mungu,
Mtu huyo ati alitolewa kwa shauri la nani? Huyu jamaa akasema la Yuda.
ni la Mungu lililokusudiwa, na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya, mkamuua.
Ndio. Ndiliokusudiwa. Alafu unaona, kwa hivyo ni shauri la nani?
La Mungu, si la Yuda.
Si la nani? Unaona? Ndio ni ile tu akona sura kama ya Yuda, lakini sivyo ilivyo. Kwa hivyo nafikiri ndio hoja hivyo. Naona mwenyekiti amenyanyua kirungu, sijui unasemaje?
Sekunde 5.
Nzuri hizo. Haya, asante.
Haya, sasa ni tumemaliza rebuttal ya dakika 10 10. Sasa tunaenda ni wakati wa maswali, na kwa sababu Waislamu ndio waliosimamisha mada kwanza, Wakristo ndio wanaouliza swali kwanza. Je, kuna Mkristo yoyote kwenye umma ambaye anaye swali? Mtu analo swali anataka kuuliza Waislamu ndani ya mada ya msalaba? Haya.
Haya.
Haya, mwalimu uliza swali.
Haya mwalimu.
Dakika zako 2.
Nzuri.
Naam,
16:21 kitabu cha Mathayo.
inasema 16:21, tangu wakati huo Yesu alianza kuonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka.
Naam. Inasemaje? Inakuwaje? Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Kufanya nini? Subiri. Yesu ameambia wanafunzi wake kwamba inabidi kwenda Yerusalemu, na kule Yerusalemu ataingia katika mikono ya wakuhani na wazee, watamkamata, watamsulubisha, watamuua, na siku ya tatu atafufuka. Si ndio mwalimu?
Sawa.
Petro
Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema,
Sasa Petro akamchukua Yesu akaanza kumwambia Yesu, haya mambo umeyasema hayatakufanya nini?
hasha Bwana, haya hayatakupata.
Ndiyo.
Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu.
Nini? Aha. Ndiyo. Bali ala. Kwa hivyo mwalimu, Yesu ametangaza kifo chake kwamba hivi punde atakufa.
Naam, ndio sawa,
Sawa eh? Na haya mambo yote yatatimia na siku ya tatu atafanya nini?
atafufuka,
Atafufuka. Petro aliposikia alimchukua Yesu kando akamwambia haya yote ambayo ameyasema hayatafanya nini?
hayatakupata
Yesu akamwambia rudi nyuma yangu nani?
Shetani.
Sasa mimi nauliza mwalimu, ikiwa Yesu angekuja hapa asikia walimu anasema Yesu hakufa hapa Mabera, Yesu angewaambia warudi nyuma nani?
Ndio hapa Mabera leo, ndio Shetani.
Nini nimemaliza?
Haya.
Yesu angewaambia aje? Ndio manake kama vile alivyoambia Petro. Haya, kuja.
Haya. Still haya uko na dakika 5.
Haya. Wanajua wako na uchafu ndio maana wananiita steel wire. Tawasafisha kweli hiyo kutu mtatoa mwelewe Biblia inasemaje. Amesoma kitabu cha Mathayo 16:23 kuanzia 21 ameendelea akasoma Yesu na Petro wanazungumza maneno haya. Sikilizeni vizuri namna nitakavyoweza kujibu maneno haya, kwa sababu hapa ni kitu ambacho watu wengi Wanadhania kwamba Mathayo anatuelezea maneno ya Yesu, kumbe Mathayo hatuelezei maneno ya Yesu. Huyu anayetuelezea haya maneno kwanza katudanganya, wala hatuelezei maneno ya kweli. 9:9 hapo Mathayo. Kwanza tumtafute huyu Mathayo anatueleza hivyo, ni Mathayo kweli au Mathayo muongo? Twende vitu.
9:9 Mathayo.
Ndiyo.
Naye Yesu alipokuwa akipita
Naye Yesu alipokuwa akipita kutoka huko,
kutoka huko, aliona mtu ameketi forodhani,
sikiliza Mathayo, ndani ya Mathayo anatuambia Yesu alipokuwa akipita huko alimuona mtu mmoja. Endelea.
ameketi forodhani aitwaye Mathayo,
Ndiyo. Yaani Mathayo anatuelezea alikuwa anatembea na Yesu. Yaani njoo mtu mmoja Muislamu, njoo kidogo. Muislamu mmoja njoo haraka. Yaani huyu ni Yesu, mfano mimi sio Yesu lakini msinisulubishe hapa. Huyu mimi hapa ni Yesu mfano, na huyu ni Mathayo. Wanatembea pamoja, wakamwona mtu mmoja amekaa chini, jina lake nani?
aitwaye Mathayo.
Nani? Sasa huyu ni Mathayo yupi ambaye anatuambia kwamba Yesu rudi nyuma yangu shetani? Kwanza kasomeni mkuje mtuambie mambo ya ukweli. Hii andiko yote ya uongo. Yesu hakumwambia Mathayo kwa ajili ya kusulubiwa arudi nyuma yake. Kwa nini Yesu alimuita Petro shetani? Sasa nakufundisheni kwa nini Yesu anamuita Petro shetani. Alisoma Mathayo 16:23, wewe anza Mathayo 16:20. Twende vitu.
16:20 Mathayo inasema, ndipo alipowakataza sana
Ndiyo. Ndiyo. Ndipo Yesu aliwakataza sana kina Petro, ndiyo, wasimwambie mtu yoyote ya kwamba.
wanafunzi wake wasimwambie mtu yoyote ya kwamba yeye ndiye Kristo.
Kwa hivyo ukisikia mtu anasema Yesu ni Kristo, unamwambia rudi nyuma yangu nani?
Shetani,
Wewe ukisikia mtu anasema hapa Yesu Kristo, mwambie shetani huyo.
Iblisi.
Hiyo ndio maandiko ilivyokuwa hivyo. Usikuja kuleta hapa viraka ambavyo havina maana yoyote. 7:5-7 kitabu cha Waebrania.
5:7 Waebrania inasema,
Ndiyo. Yesu mpango wa kufa hakuna hapa. Twende vitu.
5:7 inasema, andiko, yeye siku hizo za mwili wake
Waebrania. Ndiyo. Yeye siku hizo za mwili wake Yesu.
alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi.
Ndiyo. Safi. Ndiyo. Swali yangu kama hii ni mpango ya Mungu, Yesu mbona analia? Anamuomba Mungu asife. Kwa nini anatatizika hivi yote? Sio kwamba uje kwamba sio alitii kwa sababu ni mwana. Mimi sitaki huko kote. Nauliza tu swali, kwa nini analia? Kwa nini anateseka? 22:44 kitabu cha Luka. Twende vitu.
22:44 Luka 22:44 inasema, andiko lake ni 44 inasema, naye kwa vile alivyokuwa
Ndio. Ehe. Ndio. Naye kwa vile alivyokuwa safi, Yesu alikuwa katika dhiki, anamuomba sana Mungu, anamwambia Mungu amuokoe.
katika dhiki akazidi sana kuomba.
Yaani leo Wakristo wanaamini Yesu ni mwana wa Mungu. Na Yesu huyu ambaye ni mwana wa Mungu kwa imani yao anamlilia Mungu amuokoe. Mungu alivyokuwa na roho mbaya kwa imani wa Kristo, alikataa kumsaidia Yesu ambaye ni mtoto wake kwa imani yao. Na huyo huyo Mungu ambaye alikataa kumsaidia mtoto wake, mnaongojea wasaidie nyinyi? Inaingia akilini kweli? 8:11 kitabu cha Zaburi. Twende vitu.
8:11 Zaburi 8:11 inasema, 11 8 imefika 9.
Tumalizie hapo ehe. Ndio. Inasemaje? 11:8.
11:8 Zaburi inasema,
Mithali baba 8:11.
Methali Methali 8:11.
Kama sijakosea. Kabla naenda kwa sababu ya muda, inasema mwenye haki ni Zaburi eh?
Maana hekima
Ah ah.
Methali 9 9:11 maana kwa msaada wangu.
Hapana, wacha nimalizie hapo, nitakuja kusoma, sio hiyo. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya,
Haya.
mwalimu wa Kikristo, una dakika 5. Swali lako je, lilijibiwa?
Yaani wale alikuguswa. Sasa mwalimu, swali liloulizwa 16:21 soma.
Naam. 16 akaweka kiraka.
Alikuja akaweka kiraka kwa nguo nyeupe, kiraka cheusi. Soma.
Tangu wakati huo.
Tangu hii ni kauli nyingine, tangu wakati huo akaenda 20. 20 ni mambo ingine. Sawa mwalimu eh?
Sawa.
Alipomalizana na hiyo sasa ikaanza tangu wakati Unaona hiyo ni story nyingine.
huo. Nyingine.
Endelea.
Yesu alianza kuonya wanafunzi wake ya kwamba
Tangu wakati huo kumwambia Yesu asimdhihirishe Yesu kuwa ni mwana wa kuwa ni Kristo. Tangu Wakati huo alianza kuwaonya akiwaambia,
Imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka.
ndiyo, na nani, ndiyo, ndiyo, Naam.
Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema,
Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hayo ndiyo,
hasha Bwana, hayo hayatakupata. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu, bali ya wanadamu.
fanya nini? Aha, kwa kuwa bali unaona. Kwa hivyo Yesu angekuwa hapa, ungekuja tu useme hakika mimi ningeitwa nani?
Shetani.
Unaona, kwa sababu anapinga kifo cha nani?
Cha Yesu.
Cha Yesu. Yeye akaenda kwa Mathayo, sawa?
Naam.
Hiyo ilikuwa ni kawaida Mathayo kuripoti, kwa sababu ni mwandishi 4:19 kitabu cha Mathayo.
4:19 kitabu cha Mathayo inasema hivi, Akawaambia, nifuateni,
Naam. Ni nini? Akawaambia, unaona kazi yake ni kuambia, anaripoti matukio, nifuate, wakiwa wengi, nifuateni.
nifuateni.
Nafikiri hiyo imekufa kifo cha kawaida, anajifanya kwa Facebook mwalimu.
Naam.
Sasa hiyo yake nafikiri akaenda Waebrania 5:7, soma.
Angethubutu kumaliza hilo andiko.
Yaani huko akijaribu kwenda inakuwa ni mtihani.
Nilikuwa nasubiri tu nisikie.
Maana akimaliza tu hivyo anajua imamu anabatizwa.
Kabisa.
5:7 inasemaje?
Inasema 5:7, yeye siku hizo za mwili wake
Yeye siku hizo za mwili wake, na mwenyewe alisoma katika Mathayo 26:39 kwamba Yesu alipatwa na dhiki, kumbe alisikia.
alisikizwa, alimtolea yule awezaye kumwokoa
Maliza. Alimtolea yule awezaye kumuokoa na kumtoa katika, kumbe alikuwa katika.
na kumtoa katika mauti. Mauti. Mauti.
Kwa hivyo Muislamu ametangaza Yesu alikuwa katika, na mbona wanapinga?
Mauti.
Maliza.
Maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Maombi na dua, ndiyo, ingawa
Na ingawa ni mwana, ni mwana
ati ingawa ni nini? Kwa hivyo wanakubali Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu, ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo
Maliza. Ndiyo. Kumbe alikuwa katika mateso.
hayo.
26:39, soma.
Kitabu gani?
Mathayo akauliza mbona hakusikizwa? Wewe subiri.
26.
39.
Haya, inasema 26:39. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke,
Yesu mwenyewe ndiyo nini? Ndiyo, ikiwezekana kikombe hiki kifanye nini?
kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi,
Maliza. Walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
bali kama utakavyo wewe. Wewe.
Kwa hivyo hicho kilikuwa ni kikombe ambacho ni Mungu ambaye amempatia, na mapenzi ya Mungu yayatimizwa.
Ndio.
Je, 18:11 kitabu ni cha Yohana, soma.
Kitabu cha Yohana inasema hivi.
18:11 inasemaje?
Basi Yesu akamwambia Petro,
Basi Yesu akamwambia Petro, ndiyo, je,
rudisha upanga alani mwake. Je, kikombe alichonipa Baba mimi nisikinywe?
nisifanye nini? Ala, kumbe alipewa kikombe.
Kikombe
Kwa hicho kikombe ambacho ni kikombe cha mauti alikinywea.
alikinywea.
Sawa mwalimu, 19:18 kitabu cha Yohana, tumalize.
Na inasema wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye, mmoja huko na mmoja huko, na Yesu katikati
Ndiyo, wakamsulubisha huko. Nani? Na nani? Wapi? Unaona, kwa hivyo Yesu amesulubiwa.
amesulubiwa.
Aya 33.
Na inasema 33.
Ndiyo.
Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hakumvunja miguu.
Lakini ndiyo. Aya 40,
40 nasema basi wakautwaa mwili wake
wakautoa mwili wake.
wakaufunga sanda ya kitani
Na juzi walituambia mwili inapatikana wapi?
mochari.
Unaona, soma.
Na pale pale aliposulubiwa palikuwa na bustani, na ndani ya bustani kuna kaburi jipya ambalo hajatiwa bado mtu yeyote ndani yake.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Humo basi, kwa sababu ya maandalio ya Wayahudi, wakamweka Yesu
Na la kumbe Yesu amewekwa wapi?
kaburini.
Kaburini. Ndio maana yake 28:5 kitabu cha Mathayo.
Malaika akawaambia wale wanawake, mbona mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa?
Ndiyo.
Hayuko hapa, kwani amefufuka alivyosema.
Bali kama haya ndio kauli hiyo.
Hii soko pia. Haya, Wakristo wamejibu swali.
Pia ambayo sasa ni swali la ndugu zetu Waislamu. Swali kutoka kwa ndugu zetu Waislamu, yari tuko na dakika 2.
Hiyo kelele ni ibada ya Wasabato eh? Wanaomba sana hawa wacha Mungu. Asante sana. Huyu bwana mwenye viraka anakuja kuongea vitu ambavyo havina msingi yoyote. Mimi nimesema kwa nini Yesu analia na kumuomba Mungu, akakuja kusema oh, amekubali Yesu mwana wa Mungu. Huwezi kuniingiza kwenye box yako hivyo, pole, tafuta njia nyingine. Mimi nataka niulize tu swali kidogo. 28:11 kitabu cha Mathayo. Twende vitu.
28:11.
Kuuliza dakika ngapi?
2.
Aya, endelea.
28:11.
Ndio.
Nao wale waliokuwa wakienda,
Nao wale waliokuwa wakienda, ndio,
tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote
asante, ehe, wakawa wanawapasha habari za kuwa Yesu amekufa. Endelea.
yaliyotendeka.
Ndio,
Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri,
ndio, wakafanya shauri. Yani watu walipokuwa wanashughulikia kujua kwamba Yesu amekufa ama hajakufa, wakaleta deal sasa Wakristo. Endelea.
wakawapa askari fedha nyingi,
Wakawapatia pesa nyingi sana wale askari. Endelea.
wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake
Wakisema, semeni ya kwamba Yesu alikufa, alikuwa hapa kaburini, lakini wanafunzi wake.
walikuja usiku wakamuiba.
Mimi swali yangu tu, nyinyi wa Kristo mmepewa pesa ngapi kuja kutudanganya Yesu amekufa? Salamu alaykum. Mtutajie ni ngapi? Kama mtaji mimi nataja.
Haya. Swali nzuri. Mwalimu Kasina, una dakika 5 ya kutugawa pesa.
Haya, mwenyekiti.
Umesikia Kiraka International?
Na unajua nimecheka kwa sababu mwalimu wangu huyu mwalimu amedhihirishia umma wa Kiislamu kwamba kwa kweli mada imemlemea.
Ndio. Ni kweli.
Kwa sababu gani? Andiko alilolitoa, sikiliza vile andiko nimelitoa. Rudia hapo hapo 28:11.
Nasema
Ai, yariti. Inna lillahi msiba ugongao moyo.
wa inna ilaihi rajiun.
Soma mwalimu.
Kabisa inasema, nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu na makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka.
Ndio. Ehe. Ndio. Sawa.
Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba
Ndio. Ehe. Sawa. Wakisema, usikilize pointi hiyo. Semeni ya kwamba
wanafunzi wake walikuja usiku wakamuiba.
Wanafunzi wake walikuja usiku wakafanya nini?
Wakamuiba,
Wanamwiba kwa sababu gani? Wanataka kuficha isionekane kwamba Yesu hakufanya nini, mwalimu wangu.
hakufufuka.
Endelea na andiko.
Wakati sisi tulipokuwa tumelala, na neno hili likisikilikana kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutawaondolea wasiwasi.
Neno hili ndio. Ehe. Sawa.
Basi wakazitoa zile fedha, wakafanya kama walivyofundishwa.
Basi wakachukua zile pesa wakafanya vile walivyokuwa wamepitia coaching. Soma neno hilo kwamba Yesu hakufufuka
Na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo.
mpaka hata saa hii hapa Mabera liko. Sasa wewe ndio unafaa utuambie mlipewa pesa ngapi ndio mkuje kupinga hapa Yesu hakufa na hakufufuka.
Wamefika wasema Yesu hakufa.
Mlipewa pesa ngapi Yariti?
Ndio.
Unajishika tama. Sikuja kwa Yesu, acha hivi vitu vyote unafanya.
Bana wewe.
Maana ndio alikula pesa mwalimu wangu.
Hongo.
Ndio sababu unaona hapo kuna dharura, sijui kazi ya Allah, kuja kupinga Yesu hakufanya nini?
Hakufufuka.
19:33 kitabu cha Qur'ani.
Ni kama huyo mwenye alikuwa analinda kaburi, ni kama alikuwa Muislamu.
Huenda ni shekhe fulani. Maana ndiye alipewa pesa akaweka mfukoni. Wanaenda kunusuru dini ya Allah.
Intansurullaha wa yuthabi.
Yansurukum. Wewe ulipata pesa ngapi? Ukirudi hapa, si unarudi? Ulisema unarudi. Kuja utuambie ulipewa pesa ngapi? Na kama hukupewa pesa, je, unakubali Yesu alifufuka? Ukisema ndio, basi hukula pesa. Ukisema Yesu hakufa na hakufufuka, ulikula nini?
Mulungula.
Nani ilikufa? Soma mwalimu wangu.
Tisa mbaya sana.
Hatari naam.
Inasema na imani na amani iko juu yangu
Yesu anasema katika Qur'ani, amani iko juu yangu.
siku niliyozaliwa
Yesu anasema siku niliyozaliwa na siku na siku nitakayokufa.
na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Sasa swali ni, Yesu alikufa?
Kwa Qur'ani ndogo nzuri mwalimu wangu.
Safi.
Ukurasa wa 109. Hapa hakuna Qur'ani 5:117. Usichanganye viraka tafadhali. Kweli Yesu alikufa?
Amezaa kiraka.
Soma mwalimu.
Kiraka kimoja kilipotea. Inasema kuwa Yesu amekufa, yaani Qur'ani.
Ndio. Ni kitabu gani unasoma? Huyu shekhe anaangalia vizuri sana huyu. Shekhe usikubali kudanganywa. Njoo kwa Yesu mapema. Hawa inakudanganya. Kesho atapanda aende. Haya, sisi tushakufikishia ujumbe.
Wama alaina njoo kwa Yesu bwana.
Illa albalaghul mubin. Soma mwalimu. Soma.
Inasema kuwa Nabii Isa amekufa.
Shekhe usikie. Hii huwezi fundisha msikitini. Pale utakuwa unaambiwa tu Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar. Sami Allahu liman hamida. Utaambiwa vitu kama hivi. Haya, wewe unacheka unadhani au utaambiwa hapo utasikilia masomo mwalimu.
Lakini mwalimu huyu mwili ndio Muislamu, Mkristo.
Lakini roho soma asikie.
Inasema kuwa Yesu amekufa
Hiyo ni Qur'ani inasema. Qur'ani inasema kuwa Yesu amekufa
ni jambo la hakika kabisa na kinyume.
lisilo. Kwa hivyo hilo halipingiki kwamba Yesu amefanya nini?
Amekufa.
Lakini hawa wanapokuja wanasema wama kataluhu wama salabuhu walakin shubiha lahum.
Wa masala.
Hiyo yote inaitwa bid'a. Kwa sababu gani mwalimu wangu? Mwalimu unacheka. Mwalimu unaomba usicheke ndio tusome vizuri wapate kuelewa. Mwalimu wangu.
Ukristo raha, maana wamejaa bid'a.
Sana mwalimu wangu. 6:9 kitabu cha Warumi, acha tuachane na hiyo.
Inasema
Mimi ningekuwa Muislamu mwalimu leo hii. Leo hii ningekuwa shekhe, ningekuwa wewe. Naama kabisa nakuja kanisani.
Wachana na huyu mzee.
Huyu unajua namlilia kwa sababu naona kwa kweli anasikiza tena vizuri.
Huyu. Huyu unajua hata amefungua kanisa kule Githurai.
Aya, soma mwalimu.
Inasema
Soma.
tukijua kuwa
Mwalimu inakuwaje?
inasema tukijua kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena.
Afanye nini? Kwa hivyo Yesu alifufuka katika nani?
Haya.
Wafu hafi tena.
Haya mwenyekiti.
Muda wenu umekwisha. Naona mnang'ang'ana Yusufu awachukue kama deacons, kama mashemanzi wa kanisa lake. Haya, dakika 5 ya Rit.
Aya, asante. Mimi nimeuliza swali nzuri kwenye kitabu cha Mathayo ya kwamba watu walikuja wakawa walipokuta kanisa, walipokuta kaburi liko empty. Maana yake hawa ni watu ambao tayari washaamini Yesu amekufa, wanaongojea afufuke. Wakapeana pesa, wakatoa kaburi ikiwa empty ili watu waamini kwamba Yesu alikufa na akafanyeje? Akafufuka. Nikauliza swali, hawa askari waliwapatia fedha ngapi ili mseme ya kwamba Yesu alikufa na akafufuka? Akasema, oh, sisi hatukupewa pesa, ni nyinyi ndio mlipewa. Wakati Biblia imeweka wazi mmekula pesa ya sadaka. Unakataa nini? 19:19 Matendo ya Mitume. Twende vitu. Walikula pesa.
Wakafanya hesabu
Wakafanya hesabu zile pesa walizopewa.
ya thamani yake,
Ndio.
wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona ya kwamba
Ndio. Wakaona ya kwamba ile pesa waliopewa wadanganye watu ya kwamba Yesu alikufa na kufufuka.
yapata fedha 50,000,
Wakapata ni 50,000. Kwa pesa ya Kenya inakuwa ngapi?
yapata kama shilingi 34,000.
Yaani kwa 34,000 mnadanganya watu. Acheni uongo nyewe wa Kristo. Mnakuja kuongopea watu kwa 34,000 eti Yesu amekufa akafufuka. Mnasomea Qur'ani ambazo hazina mpango wote kutoka kwa Mashia, alafu unakuja kutuambia hapa amekuja Yesu amefufuka. Sisi hizo vitu hazituingii. Unainua, oh, hii kitabu ya nani? Ya Qur'ani. Mwingine hapa akakuja akasoma Mathayo 26:39. Yesu akaanguka kifudifudi akasema, Baba yangu ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Afika 52:11 Isaya, kabla naelezea. Isaya 52:11. Akasema, Baba yangu ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi bali kama utakavyo wewe. Akasema kwamba kikombe alipewa ni ya mauti, anajifanya anacheza na simu. Sikiliza Titus. Akasema Yesu alitumia kikombe hicho akakinywea, maana yake alikufa msalabani. Mungu unasemaje? Kweli Yesu ananywea katika kikombe hiko ama Mungu unakataa? Twende vitu.
Nendeni zenu.
52:11 ama 51:22.
52:11, 51:22.
Ziko mingi tusoma.
Bwana Bwana wako na Mungu wako
Bwana, sikiliza, andiko linasisitiza, inasema Bwana wako, tena inarudia na Mungu wako,
awateteaye watu
awateteaye watu wake.
wake, asema hivi,
Hii ni maneno ya Mungu. Inua juu yao ni kitabu gani?
Biblia,
Sio Qur'ani, hiyo Biblia kubwa tena nyeusi. Endelea.
tazama nimeondoa mkononi
Tazama, Anamwambia tazama, ewe Yesu, nimeondoa mikononi mwako
kikombe cha kulevya levya, Cha kulevya levya, hilo bakuli la kikombe cha hasira yangu Hutakinywea tena.
Endelea. Utofanyaje? Mungu amekataa, anasema hiyo kikombe cha kifo hutumii tena, hakuna kunywea, kwa sababu Yesu aliomba akamwambia, baba yangu niondolee kikombe hiki. Mungu anakubali maombi, anasema kitaondolewa. Wao wanakuja wanasema Yesu amekwisha kufa. Tunamuuliza Biblia, hawa wanaosema Yesu bado anakufa wako katika haki? 15:15 kitabu cha Wakorintho.
15:15.
Anajilamba ulimi, anasema dai andiko mbona nilikuwa sijaimalizia mapema.
Wakorintho wa kwanza 15:15 inasema, naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu,
Ndio. Ndio. Ehe. Naam, na sisi ni nani? Mashahidi wa uongo wa Mungu. Kwa nini?
Kwa maana tulimshuhudia Mungu alimfufua Kristo.
Kwa sababu ya kuwa Wangapi wanaamini Mungu alimfufua Yesu? Hebu inua mkono juu kama unaamini Yesu alifufuliwa na Mungu. Angalia wote hapo Waislamu wa roho. Endelea.
Ambaye hakumfufua,
Ambaye Biblia inasema hakufufuliwa. Endelea.
Ambaye hakumfufua, ikiwa wafu hawafufuliwi.
Ikiwa wafu Wewe ambaye unakuja hapa kujifanya unasoma Qur'ani, unajiuma ulimi, wewe Mluya unakula ugali, utaweza na Qur'ani? Achana na Qur'ani, endelea kusoma Biblia. Endelea.
Maana
Eti wa makatalu.
Wama salabu. Kristo naye hakufufuka,
Kristo naye Kristo naye tunaambiwa hakufufuka. Endelea.
ila albalagul mubin.
Tena vitu.
Na kama Kristo hakufufuka,
Na kama Yesu hakufufuka, imani yenu nyinyi wa Kristo wote Endelea.
imani yenu ni bure, ni bure, mngalimo katika
Wewe usiache maliza. Na nyinyi wa Kristo wote mko katika Endelea.
dhambi zenu, na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Hana hapo ndio katika wamefanyaje? Wote mmelost khanas. Yesu hakufa wala mpango wa kufa hana, sio leo, kesho wala kesho kutwa. Mwenyezi Mungu hawezi kukua dhalimu hivyo. Wewe utongoze msichana, uende ukodishe gesti, uzini wewe, dhambi achukue Yesu. Hakuna hiyo. 8:21 kitabu cha Yohana. Yesu anakataa.
8:21.
Inasema, nasema tena. Twende vitu 8:21. Haya.
Na
Mwenyekiti ameokoa. Na wewe ni mzuri. Yaani hapo umeokoa kabisa. Asante sana.
Namtangaza Yesu, dunia sikia, msaada.
Nashukuru.